Baada ya Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa kuwasili jijini Arusha katika mkutano huu wa UNWTO Kamisheni ya Afrika, ambapo hapa akiwa amemwakilisha Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu akapata fursa ya kutembelea maonesho katika mabanda ambayo yana taasisi mbalimbali za uhifadhi hapa nchini Tanzania. Huu ni mkutano ambao unatarajiwa kuambatana na masuala kadhaa. Mosi ikiwa ni kutazama pamoja na kuvitangaza vivutio vya utalii pamoja na uwekezaji vinavyopatikana hapa nchini Tanzania. Jambo jingine ni jukwaa maalum ambalo litaundwa kupitia mkutano huu, lilikuwa na lengo la kutoa fursa na mafunzo mbalimbali kwa wadau wa sekta mbalimbali za utalii hapa nchini Tanzania. Lakini swala jingine muhimu ambalo linatarajiwa kujiri hapa ni kuzinduliwa kwa utalii wa vyakula vya asili vya Kiafrika.
Tanzania imedhamiria kuendelea kuwa mwenyeji wa mikutano ya kimataifa kama ambavyo imeainishwa katika mpango wetu wa tatu wa taifa wa maendeleo wa miaka 5 ambao tumeanza kutekeleza mwaka 2021/22 na utakoma mwaka 2025/26. Miongoni mwa maeneo ya kipaumbele ni utalii wa mikutano wa matukio, MICE tourism, kama zao la utalii la kimkakati.
Kulingana na ajenda ya utalii ya nchini Tanzania ya mwaka 1999, mkutano huu unatajwa kuwa na fursa ya pekee hasa kuendeleza sera ya utalii wa mikutano, lakini pia kuhuisha ajenda ya Tanzania ya kufikisha watalii milioni 5 na mapato yatokanayo na sekta ya utalii takriban dola za Marekani bilioni 6 ifikapo mwaka 2025. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.